Pokee neema ya Mungu bure. Kwa nini bure? Jana tulikuwa tunaangalia kipengele ambacho kilikuwa kinahusika sana na utofauti wa kupokea na kupata faida katika kupokea. Kwamba wewe umepokea, kipo kitu umepokea, ulichokipokea, je, unapata faida katika hicho ulichopokea au hupati faida? Tukaangalia habari moja ilikuwa inahusika na watu wanne. Wa kwanza akiwa ni bosi wa watu watatu. Huyu bosi wa watu watatu alikuwa ni tajiri, lakini ndani ya moyo wake alitaka kusafiri. Ana mali, hataki biashara yake ilale pamoja na yeye amesafiri. Akatamani kwamba awekeze vitu vyake, akachukua mali zake, akawaita watumwa wake watatu. Akaja wa kwanza, akamwangalia, akaona ana uwezo wa kupokea talanta 5. Akaja wa pili, akamwangalia, akaona ana uwezo wa kupokea talanta 2. Akaja wa tatu, akamwangalia, akaona ana uwezo wa kupokea talanta 1. Akawapa, akasafiri. Wale waliopokea sasa, wale waliopokea ile talanta, wa kwanza kaondoka, alisikia kuondoka ndani, moyo wake ulisikia kuondoka, kwenda kuifanyia kazi ile talanta aliyoipata, ili anaporudi yule mwenye talanta ajue kabisa kwamba kuna faida ndani yake. Biashara kapata nyingine 5. Na wa pili naye akasikia mzigo ndani, haijalishi ni mbili, lakini zilitengeneza mzigo ndani ya moyo wake, naye akaondoka na zile mbili, kaingia kazini, kafanya biashara, akapata nyingine mbili tena. Alipopata mbili kafurahia, ana ni hatua nzuri. Akaondoka na yule mwenye moja. Yeye alikuwa na mtazamo mwingine kabisa. Yeye alienda kuificha, kuhakikisha pesa ya bwana wake haiibiwi, na alipafahamu pa kuficha, na alikuwa mwaminifu, hakula hakupoteza, alihakikisha inamrudia mwenye nayo. Wakati yule bwana wao wa wote watatu wanarudi, alitamani afanye biashara nao, afanye mahesabu nao. Wawili wakaja wakaleta matokeo yaliyomfanya yule bwana aseme neno la baraka juu yao na kuwapa ngazi nyingine. Ulikuwa mwaminifu kwa machache. Kumbe kupokea talanta 5 ni machache. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Aliyepokea talanta 2 na aliambiwa hivyo hivyo, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ingia katika furaha ya Bwana wako. Kaja mtu wa nne, watatu, kasema mimi nilitambua, nilielewa, mimi nilijua kwamba wewe Bosi, tatizo ulilonalo wewe ni hili: una maono ya kuvuna, huna maono ya kupanda, na maono ya kukusanya, lakini huna maono ya kutawanya. Mimi nikajua, kwa hiyo unayo iliyo ya kwako, chukua uende. Saa hiyo hiyo akageuka yule bwana wa watumwa, akawa na hasira. Na wakati huo amerudi akiwa na mamlaka, akasema, hizo habari tulizisoma kwenye Injili ya Mathayo, lakini leo ninatamani tusome ule mstari wa 27. Wewe kama umefika leo, sisi tulianza kusoma ule mstari wa 14. Mstari wa 14. Mimi leo ninataka nisome mstari wa 27. Biblia inasema, basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija naliipata iliyo yangu na faida yake. Haya ni majibu ambayo bwana wa watumwa anamujibu yule ambaye ana maono hayo, kwamba kama kumbe ulikuwa na mtazamo huo, basi ilikulazimu wewe uangalie watu wanayeweza kuzalisha. Weka pesa yangu kwa hao, wewe hutaki kuzalisha. Mimi leo ninapokuja ningelipata ya kwangu na faida, lakini ulijua namna hiyo na pesa yangu umeweka. Matokeo yake yalikuwa magumu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikawaambia hizi ni karama ambazo kila mtu amepewa sawasawa na Yohana anavyosema kwamba kila mtu amepewa neema. Neema tuliyopewa, kila mmoja ana neema yake, na hiyo neema ndani yake, kwa sababu neema ina matokeo. Kwa kuna kupokea neema, halafu kuna matokeo ya neema uliyoipokea. Mungu anapokuja hahitaji kuiona neema, anahitaji kuiona neema na matokeo ya neema uliyoipokea ni yapi? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwenye matokeo ndiko wengi wanakofeli, kwenye matokeo ya neema. Nikawaeleza kwa nini yule alifikia kwenye ile hatua. Nikasema hebu tujifunze. Tuliona jana tukajifunza vitu vingi. Tukaona alikuwa na tabia nne ambazo zilimfanya afikie kwenye hatua hiyo ya kutokuzalisha. Akasema wewe jiponye na wewe ili usiwe nazo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie tena. Mungu atusaidie tena. Wapendwa, Yesu atusaidie. Hebu tuanze leo kwa ngazi hii. Ikiwa ninasema habari ya neema, mtu anapokeeje neema? Kama ninaeleza habari ya neema, okay, mtu anapokeeje neema? Unapokeeje? Je, kwa kuomba? Je, kwa kuimba? Je, kwa kuhubiri? Kwa kutoa sadaka? Je, kwa kuto Kusimama au kuketi? Mtu anapokeeje neema? Labda anatakiwa ahame pale alipo aende ng'ambo ya pili ili akapokee neema. Je, inatakiwa afanye kitu cha namna gani? Hakuna mahangaiko yoyote ambayo unatakiwa uwe nayo, na hakuna gharama nyingine yoyote ambayo wewe unatakiwa uwe nayo. Lango la kupokelea neema ni toba. Hakuna lango lingine. Haleluya, haleluya. Lango la kupokelea neema ni toba. Toba ni lango la neema. Neema inakuja kwa sababu kuna toba, kuna maungamo. Ukiruhusu tu toba, uwe na uhakika kinachotokea kwako ni neema. Lazima itokee. Na Biblia inaweka wazi mambo haya. Inaweka wazi kabisa. Matendo ya Mitume mlango wa pili, Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 37. Matendo ya Mitume mlango wa pili na mstari wa 37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie. Wakati ile siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu ameshashuka na ametikisa wote walioona na waliosikia. Misingi ilishughulikiwa, misingi ilitikiswa, misingi ya kidini ilitikiswa. Watu walipoteza misingi yao. Walipopoteza ile misingi yao, walimwendea Petro akamwambia, tutendeje ndugu zetu? Manake yale tuliyoyatenda matokeo yake tumeona. Yesu tumemuua, hakuna faida yoyote, amefufuka. Haya, leo tena hiki kinachoshuka kinatushangaza. Hatuna la kufanya hapa sasa. Kama ni msingi wa Kiyahudi haujatusaidia, msingi wa kidini haujatusaidia, msingi wa Kifarisayo haujatusaidia, msingi wa Kisadukayo haujatusaidia, mateso bado yanaendelea. Tutendeje ndugu zetu? Kwa lugha nyingine anasema tunaomba utupe msingi Petro, tujenge wapi msingi sasa? Misingi mingine haijatusaidia. Petro hakuchelewa hapo, akasema tubuni mkabatizwe, mkisha tubu na kubatizwa mtapokea na ninyi neema hii inayotembea. Haleluya, haleluya. Nanyi mtapokea kwa sababu mmeshatubu. Ukishatubu umefungua mlango, neema inaingia. Ikiingia neema, kuna vingine vinatokea ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lango la kupokelea neema ya Mungu ni toba. Toba ndiyo lango. Mtu yeyote aliyeokoka lazima ajue kuishi kwenye maungamo, Jua kuishi kwenye maungamo, kwenye toba. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ya Yesu kufa, nyakati zake za mwili, siku hizi kama siku hii ya leo, ameshapotea dunia. Lakini kule chini kuzimu ni patashika, yuko kule. Maana yake siku kama hii ya leo alikuwa ameshaliandaa jukwaa lake kuzimu, anawahubiri watu waliokufa katika dhambi, waliokufa kizazi na kizazi, anawahubiri kuzimu. Na alitumia roho yake, mwili ulilala, roho yake ikaenda kule, ili anapofufuka afufuke na watu na roho za watu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuzikwa kwa leo, kuzikwa kwa Yesu, kuzikwa kwa leo, hapa amezika kila kitu, na ufukara na umasikini amezika hapo, magonjwa yamelala kaburini, utu wa kale, na yeye mwenyewe ule mwili wake ulizikwa pale. Wakati anatokea sasa, wakati anafufuka, anapofufuka maanake anafufuka na ukurasa mwingine, anafufuka na nguvu nyingine, na nguvu ile aliyofufuka nayo ndiyo ambayo tumeambiwa tuihubiri, inaitwa nguvu ya ufufuo. Ile nguvu ya ufufuo ndiyo nguvu ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Alitoka nayo siku ya tatu, alitoka nayo. Unisikilize, Yesu alileta neema, tulipokea kwake. Neema ile ili tufikie sisi, lazima ondoleo la dhambi liwepo. Bila ondoleo hakuna, lazima liwepo ondoleo. Hatuwezi tukafika mahali tukiipoteza neema, hatuwezi. Na hakuna Mungu kama tukipoteza neema. Na suala la neema, unisikilize, neema ina viwango vyake. Sijui kama leo tunaweza tukafika, sijui, ina viwango vyake. Unaweza ukapokea neema, neema ikawa nyingi sana, halafu ikaanza kupungua, ikipungua, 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 inafika mahali unakuwa ni mtu uliyeokoka, halafu ni wa kawaida anayeingilika na kitu kingine chochote, ni kawaida tu. Halafu na maigizo yanakuwepo hapo. Salimia jirani yako. Na maigizo yanakuwepo ibadani. Unashangaa unafanya kitu kwa kuigiza, si kwa uhalisia wake. Neema imepungua, neema imepungua. Ngoja niimbe namna hii, watanionea. Sikia, si afadhali waache tu. Fanya kitu ambacho kinaleta faida. Ukifuga ng'ombe ya maziwa, hakikisha piga ua na wewe unakunywa maziwa. Usiwe unauza maziwa wakati wewe hunywi maziwa. Hiyo ni hatari sana. Utashangaa wengine wananenepa wanayenunua maziwa. Wewe unayeuza maziwa uko vile vile, afya mgogoro, lakini wananunua kwako maziwa. Unaweza kuhubiri neema, unaweza kutangaza neema, lakini wewe huna neema na watu wakabarikiwa kwa hiyo neema. Wewe uifaidi. Natamani neema iliyoko uifaidi wewe na watoto wako na nyumba yako na uchumi wako na maisha yako yote yafaidi neema. Na lango lake ni kutubu, ni kutengeneza, nyosha mambo yasiyo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa tatu. Mlango wa tatu, Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 19.
Biblia inasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, mpate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi mrejee. Ile toba inayosema pale, unaona anasema tubuni mrejee ili zipate kuja. Sasa tafsiri ya Biblia hii inawezekana ikawa tofauti na Biblia nyingine. Sasa msikilize. Lakini sasa nisikilize tafsiri yenyewe, zipate kuja. Anaposema tubuni mrejee, maanake kuna mahali mpo, na kwa sababu pale mlipo mnazuia neema. Sasa tubuni mrejee, tubuni mrejee. Kuna mahali mnatakiwa mrejee, kuna mahali mnatakiwa mfikie. Halafu mkirejea, ukiona umetubu halafu mmerejea, basi mnaruhusu nyakati za kuwapo kwake, nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake. Maana mmerejea, mmetoka mahali, mmekwenda mahali. Pale mlipokwenda panamleta Yesu aje hapo. Akileta hapa, analeta neema juu ya neema hapo mliporejea. Msalimie jirani yako, usimsalimie bubu.
Bwana Yesu asifiwe.
Huwa tunajisalimia bubu. Tubuni mrejee, tubuni mrejee, tubuni mtembee, tubuni mwende mbele, tubuni msogee, tubuni muendelee. Haleluya! Ukienda kwenye kitabu cha Isaya nakipenda 35 ule mstari wa 8. 35 mstari wa 8, Biblia inasema hivi, 35 mstari wa 8. Na hapa patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, yani juu ya hiyo njia, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Sema amina. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Na hapa patakuwa na njia kuu, na njia nayo. Na hapa patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu, ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao. Sema amina. Kwa ajili ya watu hao wasafirio, kwa ajili ya watu hao wasafirio. Sasa sikiliza, tubuni mrejee, tubuni mrejee, ili zipate kuja nyakati za kuwapo kwake. Sasa anaposema hapa patakuwa na njia, na njia nayo itaitwa ni njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita hapo. Njia hii itakuwa ni njia maalum kwa wasafirio, kwa wanayetembea. Hii ni njia maalum kwa wanayetembea, sio waliekaa. Wanayemtafuta Mungu watapita juu ya njia, wenye mzigo na Mungu no watapita kwenye njia yao, wametengenezewa. Na katika njia ya wasafirio hakuna simba wala mnyama mkali. Hii ni njia inalindwa. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amina.
Ukirejea tu unarejea wapi? Si kwenye njia hii?
Amina.
Si umerejea kwenye njia hii maalumu kwa watakatifu?
Amina.
Hakuna njia nyingine hii. Ukiingia hapa neema itatokea.
Amen.
Ukiona umeingia hapo, Yako ule wayo wa imani yako. Ukiona umenyanyuka ulipokuwa pa mashaka, halafu kaja ukakanyaga kwenye njia hii, uwe tayari kwa litakalotokea litakuwa nje ya uwezo wako, na wewe hutajua kimetokea nini, ila utashangaa hivi, kumbe niko hivi. Mungu nakushukuru. Hata mimi alinichekesha mtu mmoja, anasema siku moja alikaribishwa aombe. Wewe tunaomba iombee ibada. Akasimama ili aombe. Kabla hajasimama, ila amekaribishwa tu, wewe ndugu tunaomba simama uahirishe ibada. Anasema yule mtu hakusimama, ila alianza kucheka na kufurahi. Watu wakasema huyu anafurahi nini? Akacheka, anasema akafurahi, yaani kikamfurahisha kile kitu. Unashangaa, wewe omba. Anasema hivi, kumbe na mimi katikati ya kanisa nimeonekana leo mtu wa kuomba. Yaani na mimi leo anahangaika, hajaanza kuomba. Yaani kimemfurahisha kwenye viwango visivyo vya kawaida, kwamba na yeye kumbe yumo miongoni mwa wanayetakiwa waombe leo. Kikampa alipoanza kuomba. Hey. Salimia jirani yako. Kwa nini? Maanake kwenye eneo alilokuwepo lilikuwa ni eneo ambalo mimi nimo kweli nimo, lakini nafikiri nimo miongoni mwa wanayehesabika wanaweza kasema sauti. Sasa siku moja akadondokewa aombe, akaona muujiza. Huwa ni muujiza ambao na nyumbani anaenda kushukuru Mungu, asante Baba, umenipa leo na mimi niombe kanisani. Sema neema. Hatua tatu za msingi. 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 Hatua ya kwanza, imani. Hatua ya kwanza, imani. Imani ni chombo cha kubebea neema. Hatua ya kwanza ni imani. Imani ni chombo cha kubebea neema. Imani ni chombo cha kubebea neema. Waefeso 4 ule mstari wa 7. Waefeso 4 ule mstari wa 7. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Yesu Kristo. Hapa tunaviona vitu viwili. Cha kwanza ni kipawa, cha pili neema. Ni jukumu letu kama kanisa kujua kipawa ni nini na neema ni nini. Neema tumeshajua, kipawa ni nini. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mmeokolewa kwa neema ambayo hiyo haitokani na mtu, ni kipawa cha Mungu. Kwenye mlango wa 4 mstari wa 7 amesema kila mmoja anapokea neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Hapa anasema mmeokolewa kwa neema kwa Njia ya imani ambayo hiyo imani haitokani na uwezo wenu, ni kipawa cha Kristo. Kumbe imani ni kipawa,
Amina.
na kama imani ni kipawa, lugha aliyotumia kwenye mlango wa 4:7, kila mtu anapokea neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa. Kama kipawa ni imani, basi neema inakuja sawasawa na kiwango cha imani yako.
Amina.
Kama imani yako ni ndogo, jiandae kupokea neema kidogo. Kama imani yako ni kubwa wastani, jiandae kupokea neema nyingi wastani. Kama ikipawa ni kidogo, yani imani yako ni kama ipo, na utakuwa na neema kama ipo. Vile vile kama imani haipo na neema haipo. Viwango vya imani ndio viwango vya neema.
Amina.
Kwa hiyo unapotaka uwe na neema nyingi, lazima uende wapi? Kutafuta kipawa kikubwa. Na kipawa kikubwa manake ni imani. Imani unaitafutaje? Biblia inasema imani, chanzo cha imani ni kusikia. Hiyo tunaipata kwenye Warumi 10:17. Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Waebrania 5:11 kama sijakosea, 5:11. Huyu naye anazungumzia habari ya imani. Haleluya. Ngoja nikaangalie 5:11. Nikaangalie nisije nikakupeleka. Okay. 5:11, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Tuna maneno mengi ya kunena, lakini iko shida kuyaeleza yenyewe haya yaliyo mengi. Kwanza kuyaeleza sasa maneno haya mengi tuliyo nayo, shida ipo kwa wasikilizaji. Wana tatizo la uvivu wa kusikia, na sikio ni tumbo la kuzalisha vitu vya kiroho. Sasa sikio limeingiliwa na tatizo la uvivu. Umesikia kidogo, umechoka, unaanza kukata kucha. Umechoka, umesikia kidogo, unaanza kumwangalia fulani. Aha, kumbe naye alikaa pale. Mimi tangu niingie hapa siku moja. Oh. Anaingia mwingine yule na mama fulani. Umechoka kusikiliza, umechoka kuzalisha imani, umechoka kuzalisha kipawa, umechoka kuzalisha kibebeo cha neema. Kama kumbe kibebeo cha neema tunakipata kwa njia ya kusikia. Unataka neema iwe nyingi, unataka upako uongezeke, unataka mafuta uongezeke, nenda moja kwa moja kwenye uangalifu wa kusikia.
Amina.
Usiangushe chochote.
Amina.
Ukisikia tembea katika hicho ulichosikia. Ukisikia endelea katika hicho ulichosikia. Mwendo unaanza kubadilika, mwendo unaanza kubadilika kwa sababu umesikia, na vile ulivyosikia inakupa nafasi ya kupokea kitu kwa sababu umesikia. Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anaposema tuna maneno mengi, tuna maneno mengi, lakini tunapata shida kuyaeleza haya yaliyo mengi, kwa sababu mmekuwa wavivu. Kwa lugha nyingine ni kama vile Mungu anasema hivi, ni kama vile Mungu anasema hivi, sasa nimegundua shida ulionayo au ugonjwa ulionao, unadai dosi.
Halafu dokta anapima vitu viwili, anapima, anaona ugonjwa. Hapo anauangalia ugonjwa, anasema huyu anatakiwa nimwandikie dozi ya vidonge ya mwezi mzima. Sawa sawa. Anakuja kupima kitu cha pili, uwezo wa kumeza vidonge. Anakuja kugundua kwenye uwezo wa kumeza vidonge, anaona una uwezo wa kumeza vidonge vya siku mbili. Ugonjwa ili ukuache inatakiwa dozi mwezi, uwezo wa kumeza ya siku mbili. Ukiwa wewe dokta unafanya, fikiri tu wewe ndio dokta, ili ugonjwa utoke lazima meze vidonge mwezi. Ukienda kwenye uwezo wa kumeza, ana uwezo wa kumeza vidonge vya siku mbili. Unafanya nina vidonge vingi, lakini shida ipo kwenye kumeza. Na hivi vidonge nilivyo navyo vingi vina uwezo wa kuondoa tatizo lako, lakini nimeona tatizo lipo kwenye kumeza. Huna uwezo wa kumeza, kwa hiyo endelea na tatizo lako. Tuna maneno mengi yanayotakiwa yakupe hatua, lakini shida kwenye kusikiliza, kusikia ukazalisha kitu. Hapo ndo penye shida. Ukisikia vimevuja, ukisikia vimevuja, ukisikia vimevuja. Okay. Sasa unasaidika. Jina la Bwana barikiwe. Unisikilize. Hata kama una ugonjwa mwingi, umesambaa mwili mzima na umekusumbua kwa muda mrefu, fungua sikio.
Amina.
Hilo sikio la kwako linapitisha dozi ya huo ugonjwa.
Amen.
Hapo hapo ulipo, sikio lako ni mtaji.
Amina.
Hebu sikilize. Wangapi wamewahi kasirika? Okay. Kumbe darasa linakuwa vizuri sana. Nani aliwaambia mkasirike? Siku ya nani alikwambia kasirika? Kilichokufanya ukasirike ni nini?
Kuna kitu nilisikia.
Kuna kitu nilisikia.
Nilisikia.
Haleluya! Kuna kitu nilisikia. Niliposikia nikakasirika. Na mikono iko tayari kupiga mtu. Kwa sababu nimefanyaje? Nimekasirika. Na miguu iko tayari, yani hapo mdomo uko tayari kusema leo utanitambua mimi ni nani hapa. Mimi utanitambua. Na pakukaa sina, leo utanijua mimi ni nani. Nini kimekuvuruga? Sikio limeleta kitu. Na kwa sababu sikio limeleta kitu, hicho kitu kimegeuza kule ndani. Umeshitukia viungo vyote vinakutana mahali pamoja pa kupiga mtu. Akili zimekutana hapo, mikono imekutana hapo, moyo uko hapo, miguu iko hapo. Nini kimefanya? Sikio. Sema sikio. Sema sikio. Tuna maneno mengi ya kuyanena. Haya maneno ni maalum kwa ajili yao. Shida kuyaeleza. Shida kuyaeleza. Ndio maana ukifunua tu hilo sikio la kwako ukaliweka wazi, yaani hilo sikio la kwako ukalifunua ukaliweka wazi, angalia kinachotokea. Ninapoendelea namna hii, unaona ndani kuna unguo. Shika mkono jirani yako. Sasa wewe ukanunua Biblia, sio sawa? Sawa. Marufuku. Na mwingine wenye simu ukanunue Biblia. Sawa?
Mwingine hapa. Wewe ukifika hapo nasikia tunaangalia tu Biblia, unasoma tu mambo ya Biblia. Sasa mimi nikiokoka kesho ninafika ninakaa hapo hapo. Hapo na alafu kumbe ni mwendo wa simu. Sioni sababu mimi ya kununua nini Biblia. Ya nini? Hapo naendelea kununua simu. Nikinunua simu naenda kwenye Biblia. Sasa wewe hapo nafahamu umezuia mengine. Mimi nayaacha yote. Naendelea hapo, taangalia na dunia hapa. Na mimi madhabahuni nitajuaje kwamba hapo huyu mtu tunaenda wote? Unaweza ukachati hapa hapa mimi nakwambia.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kuchagueni, angalia Biblia. Sema sikio. Sema sikio. Ni dawa ya uponyaji. Wewe sikio langu, sikia sasa. Kila kelele na roho ya uvivu iliyokaa kwenye sikio langu, toka niachie, toka niachie, toka niachie. Moto! Napokea uponyaji. Amen. Jambo la pili, jambo la pili, neema. Jambo la pili, jambo la pili, neema. Neema. Kwa unapoingia kwenye mazingira ya kutaka msingi wa imani, msingi wa kiroho wako, lazima upitie hatua hizi tatu. Ya kwanza ni imani, ya pili neema. Amen. Kitabu cha Warumi 12, Warumi 12 mstari wa 6. Warumi 12 mstari wa 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa ni unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Anasema tuna karama nyingi, tuna karama nyingi kwa kadri ya neema tuliyopewa. Kwa kumbe unakuja kugundua karama ni matokeo ya neema, kwa usemi wa mstari huu. Maana anasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema, kama ni unabii, toe unabii kwa kadri ya imani. Kumbuka tulikotoka, imani ni kipawa. Usitake huduma kubwa wakati imani ndogo. Mitume walipomsikia Yesu akiwaonya, akasema Bwana tuongezee imani. Waligundua kitu, tuongezee imani. Tukiongezewa imani tutaweza kusamehe. Tukiongezewa imani tunaweza kupokea vya zaidi. Tukiongezewa imani tutakuwa na neema nyingi. Hapa dawa ni kuongeza imani. Haleluya, haleluya. Ukiona mtu anashindwa kushinda makwazo, basi tatizo lipo kwenye imani. Na neema inakuja kwa sababu imani ipo. Amina, amina. Ukienda kwenye kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 12:4, Korinto wa kwanza 12:4 mpaka 11. Korinto wa kwanza 4:12, 4 mpaka 11. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena hapana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule asitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja wetu, kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho hapewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, na mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya. Sema amina. Katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake. Hapa pazuri. Sema amen. Hebu soma pamoja na mimi, au Biblia yangu inakosea. Ule mstari wa 11 anasema, lakini kazi hizi zote zilizotamkwa manake huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake peke yake, kama apendavyo yeye, peke yake peke yake. Siku hizi hata kula tunakula peke yetu peke yetu, kila mtu na sahani yake. Kumbe na mlo wa kiroho ni hivyo hivyo,
Mm.
kila mtu peke yake peke yake peke yake.
Peke
Unagawiwa na Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu yeye kuna vitu anavigawa. Anagawa nini? Anagawa karama. Wewe peke yako, wewe peke yako, wewe peke yako, wewe peke yako. Mtu ambaye mwenye karama ya kwangu mimi hapa hayupo, ni mimi tu.
Naye kwangu hayupo.
Unakasirika nini sasa? Sikia. Wakati mwingine tunajiingiza mazingira fulani yenye utata. Unajiingiza kwenye mazingira yenye utata ni kwa sababu ya kutokuelewa. Unisikilize, wewe ulichopewa na Mungu hakuna mtu mwingine hapa hata ukitafuta hana. Hana. Ndio maana Biblia inasema anagawa peke yake peke yake. Leo watunza fedha msikasirike. Nataka nichukue hela na wagawia wachache. Mmepokea shilingi ngapi? Hebu nyinyi mliopokea simama juu. Simama nyinyi mliopokea. Hawa huyu amepokea nini? Amepokea nini? Amepokea peke yake sawa. Amepokea nini?
Anajua yeye, anajua yeye.
Fedha. Wewe huyu amepokea nini? Huyu amepokea nini? Huyu amepokea nini? Mgeuke. Geukia watu. Haya, onyesha hizo hela. Fungua mikono sasa. Wamepokea nini? Ziko wapi? Hamna. Kwa hiyo nyinyi si mtakuwa shahidi wa uongo? Shahidi wa uongo. Unafahamu kwamba yule atakuwa amepokea kitu kabisa, anaweza kwenda kuomba, kumbe hana. Unaenda huyu hivi kwa sababu umeona kuna mtu ni kama anapenda, anaweza akapeleka hewa. Haleluya, haleluya.
Huyu 100, huyu 10,000, huyu 30,000. Kila mtu peke yake, peke yake. Unayo iliyo ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unayo iliyo ya kwako. Na ndio maana inatakiwa kwa wakati huo hiyo uliyopata wewe iwe sawa. Mbona mnakaa? Nani amewaambia mkae? Nitawasimamisha mpaka nikumaliza mimi hapa. Kiamua. Naomba unisikilize. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kama wewe umepokea ya kwako peke yako, maana yake Mungu amekupa sawa sawa na uwezo uliokuwa nao. Ya kwako peke yako. Akija kwa huyu huyu huyu, naye anampa peke yake. Shida ukiwafikia waimbaji, unaona kama sisi wote tuna neema ya kuimba. Sikia, kuna tofauti ya kufanya kazi, lakini roho ni yeye. Kuna mwingine akiimba hapo unashangaa naimba pole pole sana, kusema wewe unaimba pole pole, wewe imbishaga kama fulani shingo peke yake, kila mtu amepokea peke yake. Kule kuimba kwake, utaona kunaleta neema kwenye mioyo ya watu. Yaani kule kuimba kwake. Kwani wewe hujawahi ona kuna mtu anaweza kusimama hapa mbele? Simama ndugu hapa, simama ndugu. Yaani kitendo cha kusimama hapa mbele tu anaangalia watu, tunaona watu wanacheka. Wanafurahi. Waulize, nyinyi mnafurahi nini? Yaani ile kitendo cha kuonekana tu inaleta furaha moyoni. Mpaka raha amehubiri.
Hapana.
Hajahubiri. Na hana neema ya kuhubiri. Ila amesimama hapa mbele amesema wasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ana kitu ambacho kinawafanya watu wafurahi. Ana kitu ambacho kinawafanya watu washangilie. Ana kitu ambacho kinawafanya watu waje tena na kesho wamuone fulani. Mimi mwenzenu nikimwona fulani ninajisikia amani. Huyu hataelewa injili yake ni kuonekana. Amen. Amen. Yaani injili yake ni kuonekana. Ukitokea tu unajisikia yeye amani. Haleluya. Leo hapa. Amen, amen. Mtu ameonekana, hajabeba neno chochote, yeye ni kile tu kuonekana. Hapo kitazama hivi ana baraka. Kuna neema imewekwa kwake. Amen. Na wewe pokea, na wewe pokea, na wewe pokea, na wewe pokea kwa jina la Yesu. Nenda kaka. Kila mtu peke yake. Anasema saa hizi mimi. Yesu pia atusaidie wanangu. Ndio maana unaweza ukaona kuna katabia fulani kwenye kanisa kila mtu anako. Kenyewe ni kama kakirohoroho. Sasa fuatilia kalitoka wapi? Kalikuwa na mtu huyu mmoja. Na watu wote sasa, ili uwe na upako huwa unafanya hivi. Yaani anaona kale katabia ni kama upako. Upako hauko huko. Upako masharti yake ni kusikia, imani inazaliwa. Kizaliwa imani, na imani ilizaliwa maana yake kutubu. Kinazaliwa kitu. Kisha fika hapo sasa inakuja kipindi cha neema. Neema inakuja kwa watu ambao wametubu, na wale waliotubu manake moyo umekwisha kufunguliwa, uko tayari kupokea kitu, na ukipokea kitu hata kama mtu hajakwambia sema amen, wewe mwenyewe unasikia kuna ndani amen, Bwana asifiwe. Watu wanashangaa, huyu ndugu imekuweje? Kila mtu pekee. Ndio maana ni jambo baya sana kushinda ibadani, maana wewe umepokea peke yako. Hiyo karama inatakiwa kanisani. Mwingine aina za lugha, mwingine kupambanua lugha, mwingine uponyaji, mwingine kunena kwa lugha kama Roho alivyopenda mwenyewe, mwingine imani katika Roho, mwingine kudeki, mwingine kupanga viti.
Yaani unachomuomba Mungu, tatizo tukiingia kwenye ufalme wa Mungu lazima uelewe hatujichagulii karama, tunachaguliwa.
Mm.
Na hatuchaguliwi, unapewa wewe kwa hii wewe hii hapa. Mwingine tu ni wa kufungua mlango, uingie mwingine. Sasa unapimwa katika hiyo kufungua mlango, na funguo zinakaa na ukiwa mwaminifu katika hiyo, utaandika vitambaa madhabahu. Umeshapanda kiwango. Ukiwa mwaminifu katika hiyo, kesho ni nyingine, kesho ni nyingine. Unapopewa kidogo, mimi tangu nimefika hapa, ili nisitumie maana sija kasikia shetani. Tangu nimeingia hapa sijasikia kigelegele. Kimeenda wapi?
Likizo.
Vigelegele imeenda wapi?
Likizo.
Neema imepungua. Soma Zekaria 4:7. Zekaria 4:7. Unasemaje? Zekaria 4:7. Nasoma mwenyewe. Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye ataleta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Nani wewe? Ni nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa tambarare, nami nitaleta lile jiwe kubwa, lile jiwe kubwa na vigelegele vya neema, neema iwe juu yake. Vigelegele vya neema, neema. Nauliza, vigelegele vimeenda wapi? Tukiona vigelegele havipo, jiwe lile kubwa halipo. Kama vigelegele havipo, basi lile jiwe kubwa halipo. Na kama jiwe kubwa halipo, basi pana mlima umesimama mbele, unazuia vigelegele vya neema, unazuia kuchangamka, unazuia kufurahi. Ule mlima lazima uwe tambarare, halafu vigelegele vya neema tusikilize.
Amina.
Na hakuna mtu akusema piga vigelegele, yaani tumuhonge mtu pia piga vigelegele, tulete hongo. Leo waluko, tusalimie jirani yako. Sikiliza watu wa Mungu, hapa ni gereji, hapa ni gereji. Na kama hapa ni gereji, maana yake ni mahali pa matengenezo. Vigelegele viko wapi? Vipo vigelegele vya neema. Kikipigwa kigelegele cha neema, unasikia kinapigwa ndani yako. Yaani umepiga mwingine, unasikia kinapigwa ndani yako. Haleluya. Haleluya. Maana nini kigelegele? Ndani ya kigelegele kuna matukuzo yanayofanya Mungu apokee kitu kwenye nafasi ile tu ya kigelegele. Wako wapi wapiga vigelegele waliopewa hiyo neema? Wako wapi? Mnapokuja ibadani mnaweka wapi vigelegele? Nyumbani. Leo sasa uende ukachukue. Ndio ukachukue kwa jina la Yesu. Kimeshafika. Kabisa kabisa. Kimeshafika. Sema kwa jina la Yesu. Napokea cha neema, cha neema, cha neema. Unani wewe?
Unayenizuilia vigelegele vya neema, vigelegele vya neema, mlima unabomoka, unakuwa tambarare, jiwe kubwa linakuwa mbele yangu, na vigelegele vya neema vinakuwa juu yangu. Hakuna wa kuniondolea mwingine, hiki ni cha kwangu. Hakuna wa kunipungushia mwendo, hiki ni cha kwangu. Kama wa kigelegele apokea kigelegele, kama wa mashangilio apokea mashangilio, kwa sababu ni cha kwangu. Jioni ya leo natamani kila mmoja akajitafutie cha kwake. Hakuna sababu ya kupanga foleni kwa kimoja. Roho Mtakatifu anamgawia kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Hana upendeleo. Mwingine anaweza akapendelea, lakini anayegawa hana upendeleo. Mwingine anaweza akaangalia sura, lakini Roho Mtakatifu hana upendeleo. Mwingine anaweza akasema nimgawie mama fulani, lakini Roho Mtakatifu hana upendeleo. Kwa walio tayari anawaangalia, nani yuko hapa, nimgawie cha kwake, kwa sababu ya milima iliyokuwa imezuia. Kuna mlima wa huzuni, angalia unayeyushwa mbele yako uliokuwa unazuia, angalia sasa unaondoka. Mlima mbele. Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea ya Mungu, pokea ya Mungu, pokea ya Mungu, pokea ya Mungu, pokea mashangilio, pokea mashangilio, pokea mashangilio, vigelegele vya neema, vigelegele vya neema, vigelegele vya neema, vigelegele. Aliyeibiwa, arudishiwe leo, aliyeibiwa, arudishiwe leo, aliyeibiwa, arudishiwe leo, aliyeibiwa, arudishiwe leo. Yesu Kristo, Yesu Yesu, Yesu Yesu, Yesu, Yesu,
Neema.
Yes.
Neema na neema, neema na neema.
Katika jina la Yesu.
Iongezeke iongezeke, uweza wa Mtakatifu, uweza ulioteseka juu ya kanisa, uweza ulioteseka juu ya kanisa, uweza ukasimama juu ya kanisa kwa jina la Yesu.
Iongezeke.
Wa kwako adama na mamlaka ni za kwako. Nasema ni za kwako Yeshua, nasema ni za kwako Yeshua. Adama na mamlaka ni za kwako.
Jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu siku zote.
Kwa jina la Yesu.
Uliyenyeshea mvua ya neema, uliyenyeshea mvua ya neema, uliyenyeshea mvua ya neema. Yesu asante, Yesu asante. Jesus, Jesus,
Jina la Yesu.
Jesus, ndiyo Bwana. Piga makofi ya imani. Endelea kupiga makofi ya imani. Endelea kupiga makofi ya imani. Piga hayo makofi. Endelea na hayo makofi. Endelea na hayo makofi. Endelea na hayo makofi. Daudi akasema, mito ipige makofi. Mito ipige makofi. Kama niliambia mito ipige makofi, wewe si zaidi. Nawe piga makofi. Piga makofi. Mwadhimishe Mungu kwa hayo makofi yako. Mwadhimishe Mungu, mwadhimishe Mungu. Kwa hayo makofi yako. Mwambie anastahili huyo. Mwambie anastahili Yesu. Anastahili atendaye mambo ya ajabu, atendaye mambo ambayo wanadamu hawezi akatenda. Piga makofi yako, piga makofi yako. Hayo ni sadaka, hayo ni sadaka, hayo ni sadaka. Maanisha hayo makofi, maanisha, maanisha, maanisha. Piga makofi, piga makofi. Sema kitu, piga makofi. Sema kitu, piga makofi. Sema kitu, piga makofi. Yesu asante, Yesu asante. Pokea sadaka hii, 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 pokea sadaka hii Yesu, pokea sadaka hii, pokea sadaka hii. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ipae, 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 ipae sadaka, ipae sadaka, ipae sadaka kwa jina la Yesu, ipae sadaka. Ndio Bwana, tunaona uwepo wako, uwepo wako. Endelea, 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 endelea. Ni sadaka, ni sadaka, ni sadaka. Haya makofi ni sadaka kwa Mungu. Na Mungu anafanya kitu kwenye moyo wako, kwenye moyo wako, kwenye moyo wako. Usiseme nimetosheka, usiseme nimetosheka. Taka maji mengi, taka maji mengi. Safari iliyoko mbele yako ni ya leo. Taka maji mengi, taka itembee, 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 itembee. Roho ya wepesi, roho ya wepesi, roho ya wepesi, roho ya wepesi, roho ya wepesi. Itembee leo, itembee leo, itembee leo, itembee leo kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu, pokea heshima.
Nipe neema yako Yesu.
Mungu wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu tu, Bwana. Hayuko mwingine. Ulikuwepo tangu zamani, upo hata leo. Nasi tunaona wema wako. Nasema niko ambaye niko, ndiwe tunayekuabudu, wanawake na wanaume wote tunasema ni wewe. Pokea sifa hizi, pokea heshima hii, pokea ee Bwana, pokea ee Bwana, pokea ee Bwana. Hata wewe sadaka ya kushukuru ndiye anayekutukuza. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakubariki, tunakushangilia kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante, asante Bwana Yesu, asante, asante tena Yesu, asante tena tena, ee Bwana, asante tena tena na tena, oh, tena na tena tena na tena Bwana, tena na tena. Kama mlima umeuondoa, kwa nini tusishukuru? Kama mlima umeuporomosha, kwa nini tusishukuru? Kama Kugawia kila mmoja sawa sawa na ulivyo. Kwa nini tusishukuru? Kwa nini tusishukuru? Kwa nini tusishukuru? Pokea shukurani zetu Eva, uketie juu ya sifa, uketie juu ya sifa. Umetawala, umemiliki, hakuna aliye kama wewe. Walikuwepo miungu hawajafanana na wewe, walikuwepo waliojiita miungu tangu zamani, lakini jina lako limetukuka mno, limetukuka mno, limetukuka mno. Jina lako la ajabu, la ajabu jina lako.
Neema yako tu, neema, neema yako tu, neema yako yatosha, neema yako yatosha, neema, neema yako tu, neema, neema yako tu, neema yako yatosha, neema yako yatosha, neema, neema, neema yako tu, neema, neema yako tu, neema yako yatosha.
Moyo mzito. Unasikia moyo mzito, kuna kitu naambiwa fanya hivi na hivi. Mara nyingi unaona unapewa ule moyo mzito, kukawia kawia, kukawia kawia, kukawia. Kilichomfanya Lutu angeangamia ni kwa sababu ya ule moyo. Unaona moyo mzito, kuna mahali fulani unaona moyo mzito, hata Mungu akisema kuna hali fulani ya kukawia. Tembea mara moja, njoo hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Mungu ni mwema. Ukiona umefika hapa, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Unasikia kuna hali fulani ya kukawia kawia, hata kama Mungu angelisema, nasikia kukawia kawia, kawia kawia. Kule kukawia ni hasara kwenye ulimwengu wa neema. Wakati mwingine unaishia tu kukasirikiwa na Mungu. Nini? Nimesema na wewe unakawia kawia nini? Kwa maana Lutu alipokawia kawia, malaika walimkamata mikono, wakamburuta mtoa nje, wakamwambia jiponye nafsi yako. Fungua moyo wako, fungua moyo. Tunaenda kuomba kwa ajili ya huo moyo. Hicho ni kizuizi cha vitu fulani ambavyo Mungu amekukusudia wewe.
Yes.
Wewe amekusudia wewe.
Yes. Yes.
Tunaenda kuomba, tunaachilia.
Yes.
Naachilia.
Yes.
Kama wahudumu wajitahidi sana huko nyuma, wajitahidi sana.
Yes. Yes. Yes.
Kama kuna wengine huko wakiongezeka itakuwa baraka zaidi.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Baraka zaidi.
Ndiyo Bwana.
Asante Bwana Yesu. Asante kwa wema wako.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante Baba.
Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante Mungu wa mbingu.
Kwa jina la Yesu.
Asante kwa sababu upo.
Katika jina la Yesu.
Leo uliye hai. Naleta kanisa lako.
Ile roho ya kuchelewesha, roho ya kukawia, roho ya kuzuia, roho ya kuchelewesha, ile sauti ya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ile roho ya kuchelewesha asifikie asifikie mipango, asifikie mipango kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Naleta mtu huyu ambaye yuko mbele za uso wako, ana uhitaji wake kwako. Leo umeona, e Mungu, ile nguvu ya kukawia kawia kawia, ile nguvu ya kukawia kawia, inayokukawilisha, inayokukawilisha, moyo mzito, moyo mzito, moyo mzito, moyo mzito, ukuachilie leo, ukuachilie leo, moyo mzito, moyo mzito, moyo mzito, uyeyuke hapa, uyeyuke hapa, uyeyuke hapa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, moyo mzito, ondoka,
ule moyo mzito, ule moyo mzito, ule moyo mzito, ule moyo mzito, ondoka,
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yeyuka, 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 moyo mzito, moyo mzito, moyo mzito, moyo mzito, yeyuka, achia, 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 achia,
Achilia moto wa Roho Mtakatifu. Achilia moto wa Roho Mtakatifu. Moyo wa kukawia, moyo wa kukawia.
Kila kitu
Moto! Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kukawia, roho ya kukawilisha hayatalazimika.
Achia, achia, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo. Kwa jina la Yesu.
Toka leo unaiendea hatua yako kwa jina la Yesu. Leo unaiendea hatua yako. Leo unaiendea hatua yako, hatua yako kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Achia. Yeah.
Katika jina la Yesu.
Toka moyo mwepesi, moyo mwepesi,
Pokea miguu, pokea moyo wako, pokea miguu, pokea moyo wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Achia. Toka.
Wewe moyo wa kawia, moyo wa kukawia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mwachie mama huyu, nimechelewesha vitu vingi, nachelewesha vitu vingi.
Nenda. Kwa jina la Yesu, ondoka. Toroka, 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 toroka. Toroka. Toroka, achia. Toroka, achia. Kila kifungo ndani mwako. Pata, achia, nenda.
Achia, achia, achia.
Achia, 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 achia.
Unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru.
Achia. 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 Toka.
Toka, achia nguvu za giza zilizoshika moyo kwa damu ya Yesu, achia, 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 pokea moyo mwepesi, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu. Ewe roho unayesimama juu ya nafsi, ewe roho unayesimama kwenye nafsi, toka kwa jina la Yesu. Mwachie. Haya, achia.
Uwe huru sasa, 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 uwe huru sasa. Kila roho iliyoshikilia moyo wako
Jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
achilia miguu ya moyo wake, achilia mikono ya moyo wake, ule utu wa ndani uwe hai, ule utu wa ndani uwe hai, uone, usikie, uelewe, usiende kwa huru. Kila kitu kinawekwa huru leo, kila kitu kinawekwa huru, kila kitu kinawekwa huru, kinawekwa huru. Moyo unafunguka, moyo unafunguka, unakuwa na amani, tayari kuiendea hiyo hatua, hiyo hatua, hiyo hatua, hiyo hatua, hiyo hatua, hiyo hatua, hiyo nguvu ya mzimu iliyokamata, hiyo nguvu ya mzimu iliyoshikilia, haya itoke sasa. Iachie moyo, iachie moyo, iachie moyo, iachie moyo, iachie moyo, iachie moyo. Haya, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu.
Haijalishi ni jiwe limewekwa juu yako.